Na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa na joto la kisiasa kuzidi humu nchini, Wakenya wengi wanatoa wito wa amani hata wanasiasa wanapoendelea kujipanga kwa uongozi. Baadhi ya Wakenya pia wakiwa na matumaini kuwa IEBC itajipanga zaidi kuhakikisha uchaguzi huo wa Agosti tarehe 9 mwaka ujao utakuwa huru na wa haki.
Nilikuwa natarajia ya kwamba serikali itaita all stakeholders wakae pamoja na waweze kusidisha hii joto la kisiasa, ndiposa at least Wakenya tukaweze kukaa kwa amani na tukaweze kuguza uchumi. Tungojee wakati wa uchaguzi tukaweze kufanya uchaguzi kwa njia ya amani na njia inayofaa.
Tunataka free and fair elections. For the past elections zimefanyika, kumekuwa na a lot of irregularities. Kumekuwa na complaints, sijui huyo ameibiwa, huyo amefanya, na hizo ndizo zinaletanga shida kwa elections.
Kitu naweza ambia politicians, wacha wapigane kisiasa, lakini wasilete chuki katikati ya wananchi, kwa sababu hata chuki ikiingia katika wananchi, wananchi ndio watakaoumia. Wale wako kule juu hawataumia.
Serikali itaangalia mambo ya peace, kukuwe na peace, kuzikuwe credible na kusikuwe na multi-party election.